Sali, kwa nini unaunga mikono wasaliti?
Nilijua lazima utakuja.
Ulijua nitakuja, nimekuja sasa. Nimekuja kupambana na wewe.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia,
Hata sisi tumegundua hilo. Siti na anti yake Sarwat wamegundua hivyo. Tulienda mpaka pale kwa yule kijana, sijui hata itakuwaje sasa kama amemchukua babake na Sarwat. Babake Sarwat ni jini, kumbuka. Ina maana vita inaendelea, vita imeanza upya, si ndio?
Ndiyo Masailo, yaani vita imeanza upya, na sijui amekuja kujaje, sijui amejipangaje. Hayo yote tisa kumi, nasikia kuna binti anakuja kutoka huko alikwenda mzee Sultani, na inasemekana ana nguvu kubwa mno kuliko hata wote ambao tumepambana nao. Sijui hata itakuwaje.
Masailo, mtoto amepotea.
Mtoto hayupo, ameenda wapi?
Alichukua fimbo akanena yale maneno ya kupotea, akapotea.
Siti, lakini ungemzuia mtoto, umemwachaje aondoke? Sasa tunafahamu ameenda wapi Siti?
Masailo, nimejaribu kufanya hivyo lakini nimeshindwa, nimeshindwa Masailo, kwa sababu pia alikuwa amepaniki.
Nakuuliza wewe ni nani?
Kwani unahisi mimi nitakuwa ni nani?
Nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Nataka unijibu, wewe ni nani?
Mimi ni Rich.
Wewe sio Rich. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Wewe sio Rich.
Kumbe itakuwa mimi ni nani?
Nimeshaanza kukujua. Na niambie wewe ni nani na unataka nini?
Yaani ukinitazama sura yangu wewe unahisi mimi ni nani?
Na ukibishana na mimi nitakufanya kitu kibaya, kibaya sana. Watu wote watanishangaa na dunia nzima.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kuhakikisha nawaangamiza wote mliobatilisha mpango wa babangu. Wote watalipa sana Masailo, kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongoza msafara.
Aha, nimeshaelewa sasa. Nakupa onyo. Ukimgusa anko wangu na anti Siti na Nia, nitakuteketeza kama mkaa unavyokuwa majivu.
Tembo hashindwi na mkongo wake. Sarwat, hauna uwezo wa kupambana na mimi. Nitafanya kile ambacho nafsi yangu inafikiria kufanya. Wewe hauwezi kunifanya lolote.
Kwa taarifa yako, anko wangu hauwezi kumfanya chochote.
Fanya. Fanya. Najua hauwezi. Damu nzito kuliko maji.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Sister Nia, hiyo swali imekuwa liko serious sasa hivi. Unajua kwa hali tuliomwacha nayo pale Siti, unajua Siti anampenda sana Sarwat, lakini ukiachana na yote, Siti kwa Sarwat ni kama baba, kwa sababu babake na Sarwat ni kaka yake na Siti. Kwa hiyo ukitathmini na kutazama, yule ni kama baba. Kwa anaumia mara mbili kutokumwona mtu ambaye ni mpambanaji mwenzake, lakini pia anaumia kutokumwona mwanaye.
Kibaya zaidi hatujui Sarwat yuko wapi. Ameenda wapi, ameenda kufanya nini? Sijui tutafanyaje. Nimekuta faragha, inawezekana ikawa wewe unafahamu chochote, unafahamu lolote. Hisia zako zinakwambia nini kuhusu alipo Sarwat? Yuko wapi? Ameenda wapi? Na kwa nini aondoke bila ya sisi kutuaga? Kwa nini ametumia ubabe kuondoka?
Masailo, sina jibu kamili la kukupa, lakini nahisi ameenda kulipiza kisasi cha mama yake.
Sawa, hata kama kulipiza kisasi, lakini mara zote nia mapambano baina sisi na Sarwat na hao ndugu zake tulikuwa tuko pamoja. Leo anaenda kupigana peke yake. Kumbuka yule ni mtoto Nia, ni mtoto yule. Nakumbuka uliniambia kama si wewe yeye mwenyewe aliniambia kwamba nguvu zake bila ya akili ya kiutu uzima si chochote, kwamba yeye kweli ana nguvu lakini hana uwezo wa kupambana kwa akili yake peke yake. Haya Nia, niambie, anapoenda kupambana wakimzidi nguvu, na tayari tumeshaambiwa kuna watu tu viumbe wanakuja, sijui mzee Sultani yule jini mkuu ameenda kuongeza nguvu. Sarwat tunaweza tukampoteza hivi hivi. Sarwat anaweza akapotea.
Lakini nahisi amefanya hivi kwa sababu ya utoto. Unajua bado ni mtoto mdogo sana yule. Kwa hiyo alivyopata taarifa za mama yake, huenda amejisikia vibaya. Sasa kwa vile anajua kwamba ana nguvu, ana uwezo, kwa akajiona kwamba anaweza kila kitu. Sasa hapa ni jukumu langu mimi na wewe sasa kujua tunafanya nini. Na nilikuwa naona kwamba tumtafute, lakini Siti asijue chochote kwa sababu naona kama vile amechanganyikiwa. Yaani haelewi kabisa nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi na wewe tumtafute Sarwat, tujue yuko wapi. Kwa wewe ingia mtaani, alafu mimi nitajua nini nitafanya, kwa sababu huwa nikilala huwaga napata taarifa. Kwa hiyo inawezekana nikipata taarifa yoyote.
Unafikiri nitapinga nini hapo Nia? Mimi hapa nilipo yani mbwimbwa, yani hakuna lolote linaloingia wala kutoka, hakuna hata anachokijua. Nyinyi wenzangu angalau wenye maarifa na uwezo ndio niwaachie hayo mamlaka mfanye. Mimi nitafanya kitu kimoja, nitapita mtaani, nitazunguka hata mitaa miwili mitatu ya karibu karibu, huenda labda amesogea tu sehemu, ameenda kwa sababu na mahasira yake au na mawazo kuhusu mamake, ameenda kutulia. Nikimuona nitamrudisha, na wewe tumia maarifa yako.
Sawa, na nikipata chochote kile nitakujulisha.
Sawa. Mimi nasubiri simu yako, nasubiri taarifa zako.
Usijali Masailo, unajua la kwako ndio la kwangu.
Na tusipoteze muda, wewe endelea kuja, mimi niendelee.
Basi.
Haya.
Masailo, njoo. Njoo.
Wewe ni nani? Na umejua jina langu wewe mtoto?
Unamtafuta Sali?
Wewe mtoto, nimekuuliza wewe ni nani na umejuaje jina langu?
Sio kwa sasa. Nimekuuliza unamtafuta Sali?
Sawa. Ndio namtafuta Sarwat. Wewe umemwona hapa?
Sali ameenda kwa baba yake.
Ameenda kwa babake. Babake yupi?
Kwani Sali ana baba ngapi? Nimekwambia kaenda kwa baba yake.
Umesikia? Unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Yaani wewe ni kama mwanangu. Kwa hiyo unaponijibisha au kuniuliza maswali, kwanza hata kunisalimia au kunisalimia. Ni kweli mimi nina shida, natafuta mtoto.
Lakini utakiwa unisalimie, unipe heshima. Shikamoo uncle au shikamoo baba.
Wazazi wangu wanakuhusu nini? Wewe kazi yako kubeba beba tu watoto wa watu. Nimekwambia Sali kaenda kwa baba yake.
Hivi wewe unajua ni kiasi gani vichwa vinazunguka kumtafuta huyo mtoto na hatujui yuko wapi? Sasa kama umemuona amepita, tuambie, niambie ameelekea wapi nimfuate.
Wewe unafanya mjanja, unashindwa vipi kumjua babake Sali?
Sawa basi, hamna shida. Aya, niambie huyo baba yake ni yupi? Niambie tu baba yake huyo ni yupi? Basi aishi.
Nenda kule ulipomwacha mamake Sali, ndio huko alipo baba yake.
Ina maana kwa Rich, kwa sababu kwa Rich ndipo nilipomwacha mama yake na Sali wati mimi.
Jiongeze mtoto wa kiume, unaingilia vitu visivyokuhusu vitakukosti.
Unaniambia ndio gani yeye? Nijiongeze mtoto wa kiume. Kwa hiyo hivi kwa nini watu wa siku hizi mnakuwa hamna nidhamu? Kwa nini watu wa siku hizi mnakuwa hamna adabu? Nyinyi mnafunzwa kule kwenu nyinyi, mnafunzwa na wazazi wenu kweli? Hata kama umemuona Sali ndo ameenda huko, ndo unaniambia maneno haya ajabu ajabu mimi? Eti jiongeze mtoto wa kiume. Unaniambia mimi mtoto wa kiume. Kwa mimi ni mtoto, afu wa kiume. Wewe hiki kitoto kimetokea wapi tena?
Yaani unajua mume wangu, wakati niko pale kwa Masailo, wakati mazungumzo mimi na Masailo yanaendelea, ghafla tu alitoka Siti na akadai kwamba eti mtoto amechukua fimbo na ameondoka. Yaani unajua nashindwa kuelewa, na nikifikiria ile fimbo ni silaha, ni silaha tosha. Yaani ile ndo ina kila kitu. Kwa najiuliza ameenda kupambana na nani? Mimi nina mashaka tu, yani asije akaenda kupambana na wale watu, kwa sababu wale watu sasa hivi wana nguvu nyingi, wameshajipanga. Kwa hiyo nahofia mume wangu wasije wakamzuru mtoto wa watu.
Kuna unataka kuniambia mjui alipoenda?
Yaani hatujui mpaka sasa hivi. Na ndio maana nakwambia kwamba nachanganyikiwa. Tungekuwa tunajua alipo, ina maana sasa ningezungumza kuhusu kitu cha kufanya ili kwenda kumsaidia labda kama ana matatizo, lakini hatujui chochote kinachoendelea. Yani hatujui yuko wapi, hatujui anafanya nini, anapambana, hatujui chochote.
Sali, kwa nini unaunga mikono wasaliti?
Nilijua lazima utakuja.
Ulijua nitakuja, nimekuja sasa. Nimekuja kupambana na wewe.
Ni kweli mke wangu, hilo swala la kuwa nalo makini. Ukiangalia yule pale ni mtoto mdogo, na halafu kama mnavyosema kuwa amepotea ghafla, na alipoenda anaweza kashangaa asipajue, alafu akashindwa kurudi alipotoka. Yaani mimi nikajua mama yake alivyokuwa binadamu, basi naye atakuwa na mambo ya kibinadamu. Kumbe na yeye ana uwezo kama majini kupotea.
Yule ni jini mume wangu, na ndio maana wakampa cheo huko cha umalikia, kwa sababu ana nguvu zote, na ndio maana tusaidia hata sisi katika mapambano yetu, kwa sababu anazo nguvu. Lakini sasa mume wangu ni mtoto, yani hajui hata kuzitumia nguvu zake vizuri.
Kwa nini unairuhusu kasi iteketee? Kumbuka wewe ni mwanajini na utabaki kuwa hivyo milele.
Siti, umekuja wakati mzuri sana. Lolote likatalo mkuta mtu anaoniruhusu mimi, utalipa Switi. Nitakufanya kitu ambacho haujawahi kufanywa.
Haunitishi Sali, sikuogopi.
Switi, unataka vita na mimi?
Nitapambana na wewe endapo kama utanikaidi.
Uniwezi. Najua wewe una nguvu za moto. Utarudi kwenu ukiwa takataka. Lakini mimi nina nguvu mbili ambazo hauziwezi. Nina nguvu ya upepo, bila mimi wewe hauwezi kuwaka.
Hata sijui.
Sasa nyinyi mmewazaje?
Mimi na Masailo tumewaza kwamba yeye aingie mtaani amtafute, alafu mimi nilale, pengine naweza nikapata majibu yoyote, nikajua yuko wapi na anapitia nini kwa wakati huu. Unajua mashaka yetu ni hawa watu ambao walivyojipanga. Unajua adui akishajipanga anakuja akiwa fiti, akiwa haogopi chochote. Sasa wasije wakamzuru.
Sawa.
Usiguse familia yangu hata kidogo. Wewe ni mrembo tu na utabaki kuwa hivyo. Mimi sura ngumu.
Sali, unaniita mimi mrembo alafu wewe una sura ngumu. Sisi wote ni warembo na hiyo ndiyo asili yetu. Wewe ni mdogo kwangu, mimi ni mkubwa. Hata mimi pia nina mamlaka huko kwetu.
Nitakushughulikia.
Sasa mke wangu, hapa haina haja ya kupoteza muda, sawa? Inatakiwa ukalale ili upate taarifa kutoka huko kwa hao wakuu wako wanaokuongoza. Sawa?
Sawa.
Sasa hivi salama.
Masailo, kuna nini?
Nia. Tuongee kidogo. Usamani. Nia. Sasa nikwambie rafiki yangu, mambo yalipofikia ni magumu, mambo yalipofikia ni mazito. Tumeachana pale kwa ajili ya mimi niende kumtafuta Sarwat. Nimefika nje nimekutana na kitoto kingine. Iko kitoto kikubwa kidogo kimemzidi Sarwat. Maneno aliyokuwa ananiambia haki sijamuelewa. Sijamuelewa kabisa. Ameniambia kwamba Sarwat ameenda kwa babake.
Babake? Babake gani?
Nilimuuliza hivyo hivyo Nia, baba yake gani? Akanitwanga swali lingine. Kwani Sarwat ana baba wangapi? Mara eti oh, wewe kazi yako kuvamia vamia watoto wa watu, wewe mwenyewe watoto huna. Kitoto kidogo Nia ninavyokuambia. Akanambia Sarwat alipo baba yake ni kule ambapo wewe ulimwacha mama yake. Nikasema huyu mtoto ni nani? Sijapata kutafakari vizuri. Kakaondoka.
Kwa hiyo Sarwat kwa baba yake. Mbona nashindwa kuelewa?
Sarwat inasemekana yupo kwa baba yake. Sasa huyu babake mtani uko hapa kwamba inasemekana pale halipo alipopotea mama yake pale. Pale pale kwenye ile nyumba ambayo tulimwacha mama yake. Inasemekana ndipo babake halipo. Na ndipo Sarwat alipoenda. Sasa nikasema niende peke yangu? Hapana. Nikamwambia Siti? Hapana. Nikasema nimfuate Nia. Nia, naomba unisindikize twende. Twende tukajue mbivu na mbichi. Inawezekana tukamjua huyo baba yake kweli labda yupo, tukaweza kukutana naye, tukajua tunafanya. Nia, yule mtoto anaweza kaondoka.
Masailo, mimi siwezi kwenda.
Nia, acha mimi niende. Vipi?
Usiende Masailo. Kuna hatari.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia,